Ukiniuliza, Professor Adams Oloo ni mtu ambaye namuelewa, and we have discussed this matter. I think we should give him the choice, because if now ODM begins the process ya kutafuta replacement, we are going to give these people the excuse they are looking for. Let us ask Adams Oloo akatalie mbali hiyo mamlaka amepatiwa na Ruto, aseme yeye ataenda kwa upande wa Azimio. If he makes that choice, I believe he's a reasonable person, and that is why we had confidence in him. Akifanya hivyo, then Ruto has no excuse other than to now put in place the 9 panelists so that we can have as soon as possible a new IEBC. Kumbukeni, wanatafuta kila njama ndio wapeleke mbele hata wakati wa uchaguzi kikatiba ambao inajulikana na ngojua 2027. Let's not give them any excuse. No excuse whatsoever. Na hii maneno tumesema wazi na tutazidi kusema. Yale mengine ya kutoa matusi, ya kutukana watu ovyo ovyo, hayo tutadeal nayo kwa mitaa. Kule mitaani tutamenyana kwa mitaa. We will actually do wrestling. We also wrestle them in the space, kwa mitandao. Because vijana wanaona pengine they are not doing demonstrations, wamezima, but they are everywhere in the space. And the nation and the world, the whole world has come to a standstill and realize that Kenyan youth, sio mchezo, sio mchezo. You have to know they have claimed their country back. Mwisho Nabii, I saw the memorandum, your heart. Yaani mtu anasema Kalonzo anatembea na watu wenye integrity issues kama baba yao. Kumbuka watu ni wale walinung'unisia Yesu. Yesu walilalamikia yeye, sema anakula na taxpayers, anawafanya nini? Na hawa ambao wanasema hivyo hawajitokezi. Wakijitokeza zote, because there's a law of natural justice. The fact of impeachment does not necessarily make you a criminal. Sababu ya huyu bwana akawa impeached kama governor wa Kiambu, mkikaa naye atakuelezea he was impeached kwa sababu alikuwa na support Ruto. Ruto ambaye alipatiwa unabii hapa. So before you convict, before utoe dhuluma, matamshi ya kukashifu, hebu tu jiulize, kila binadamu ambaye umeumbwa na Mwenyezi Mungu, we are all sinners. I am, for example, a very simple sinner, but saved by grace. Mimi niokolewa tu na neema. A sinner saved by grace. I lay no claim kwamba mimi nina ujuzi zaidi, kwamba nimeokolewa zaidi kushinda wengine. Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kumbukeni wenzetu wengine juzi wakatamka kwamba kuna maupepo Kenya hii. Yaani maupepo. Wakati walikuwa wanatabiri kwamba watakuwa kiongozi, hawakuwa na upepo. Sasa wamesema pesa ambazo hazijulikani zimetoka wapi ziregeshewe wenyewe. Kwa sababu tuko kanisani, lakini mwenyewe amekubali hayo majina, so that's okay.